Nyie washamba wenye vikampuni vyenu binafsi binafsi, nyie mnaokuwa Makumbusho, Victoria, Ubungo, Mwenge Chini, sawa, Mlimani City, mnakuwaga hamna shughuli ya kufanya, msitafute matatizo, mnakaa. Ushaajiriwa ofisi yako na miezi miwili umemaliza zako chuo ABC sijui FM, unaanza kupata contact umtanie Dotto Magari kwenye mtandao. Hivi wewe unajua kumpotezea mtu muda, sheria yake ya kumpotezea muda mtu kwenye mtandao, kumuuliza unataka gari la 30,000, hivi unategemea nini? Kama wewe unaleta maneno ya kashfa, mimi nitakujibu vipi? Sasa basi, kwa hiyo mjipange. Yaani mimi ndo nitazidi kukandamiza maneno ya shombo. Mimi mpaka mzazi wako namtaja, utajua wewe mbele ya safari, sawa? Mimi sijui kusoma, unakokimbilia huko utajua huko huko nani atabaki. Sawa? Wewe mtu na akili yako kweli unaamka, umeajiriwa kuajiriwa kwenyewe umepewa uniform tu wiki mbili, umevaa zimekubana, utafikiri mkono wa gita. Mnajibana mpaka makalio. Wanaume sasa hivi na uniform zenu, vikampuni vyenu mnakuwa magorofani huko Mwembe Chai wapi huko Mlimani City huko Makumbusho huko wapi Victoria, mnakaa mna shughuli ya kufanya, unamchokoza Dotto Magari. Wewe una akili kweli wewe? Kwa ajili wako wenyewe ndio kwanza umeajiriwa, uangalie wenzio ofisini viatu wanaacha sehemu gani. Leo ukitoka kwenye daladala ukikodi Uber unavimba. Ukati ofisini kitengo chako elimu yako ya kuangalia wenzio viatu wanavua wapi wakiingia ofisini. Alafu bado bando lako unasongesha tu unamchokoza Dotto Magari. Wewe unategemea majibu gani atakufuata? Unapotegemea majibu gani? Bana wasomi unajua ndio maana kila siku mimi nakudharaulieni. Hamna akili. Yaani na nyie mnaoajiri watu kwenye vikampuni hivi, muangalie watu mnaowaajiri. Yaani mtu umemwajiri vizuri, angalie tu kwa hudumia wenzie chai na kuosha glasi. Kachomekea kajimvimba kama mkono wa gita. Baadaye unampigia Dotto Magari unataka gari 30,000. Unategemea jibu gani kwako? Unategemea jibu gani? Alafu unaanza si unaijua sheria, sheria unaijua wewe mwenye elimu. Wewe nenda. Alafu mimi nitaitwa nitakuja. Alafu tuone mimi sijua kusoma nitabaki au tabaki wewe mwenye elimu. Nia wangu, wewe mwanga, mchezo wako kumfutafuta viatu huyu, sawa? Huyu alogeki, sawa? Sio unakuja na uchawi chawi wako tu unaanza kumpapasa tajiri unamfuta viatu. Acha ufilauni wako, laana hiyo. Hela itafutu hivyo. Mimi mbona ninaye kibichi boy huyu hapa? Si ninaye kibichi boy huyu hapa na anachukua maokoto naondoka na begi la hela kila siku. Mpaka umfute mtu viatu mlambe miguu. Hujiamini nini bwege wewe? Acha mkigoma ushamba huo. Huyu bingwa, mnakimbia mnarudi. Mnaleta mdomo mnarudi. Si mlikuwa China mnaleta mdomo. Juzi mwenye unamkumbatia unaomba, wewe acha maisha hayo wewe. Wewe vipi babu? Mbona unapotea kimaisha? Unamfuta mtu viatu unajimaliza. Twende tajiri yangu. Twende bwana Fredi, wewe ndo rais wa vijana. Unakuwa na mwanga yule anakubadilisha akili. Mmoja wako si mwanga yule.
Niko bado Mikocheni, nimekutana na ndugu yangu nikamwambia, vipi kesho michele inatoka?
Hala.
Hala, kama michele inatoka ianze
Hala. Hala.
Tulia kwanza nivute, tulia. Tulia kwanza. Uokoti, uokoti.
Kila siku mimi namuona. Naona kwenye mtandao tu namuona.
Laini yangu, laini yangu, tulia. Umuoni?
Huyo mimi na sasa nisendi gari naiona kila siku namvizia asubuhi.
Laini yangu. Hapana. Sawa. Auokoti, auokoti, subiri. Auokoti. Auokoti.
Sasa nisendi kila siku namuona.
Auokoti. Auokoti. Auokoti.
Niache, niache.
Ngoja niokote mwenyewe.
Mwijaku niache.
Ngoja niokote mwenyewe.
Hii tunaona kwenye mtandao.
Wewe Mwijaku huyo ametoka wapi tena?
Hata kuokota huyu. Shabiki yako tumekula hata kuokota.
Mimi shabiki yako na unapaki sasa nisendi pale gari yako.
Eh.
Uongo?
Kweli.
Sasa kila siku namvizia asubuhi mimi.
Tajiri huyu. Sawa, nitakupa 10,000, nakupa 10,000. Nipe 10,000 nimpe ndugu yangu.
Blaza uongo. Upaki naiona benzi yako
Nakupa 10,000.
Umejuaje kama Msasani?
mimi ndo nafanya kazi pale.
Eh.
Mimi
Anataka kuokota ana alochukua hii mdogo wangu.
bwana umenipa wewe? Umenipa wewe?
Tajiri kakupa.
Wewe toka asubuhi na kuona uko naye huyu hapo una nani tu.
Haya, ndio nimekwambia okota.
Umenipa wewe?
Kakupa tajiri. Au okoti zaidi ya hii mdogo wangu.
Umenipa wewe hapo, hujanipa tajiri.
Hii laini yangu sasa. Yaani laini yangu niweke mimi afu okote zaidi.
Amenipa tajiri.
Kakupa tajiri.
Muje kwa hapana.
Kakupa tajiri.
Mrudishie tajiri, mrudishie.
Kakupa tajiri.
Ngoja kwanza mimi mwenyewe nataka niongee nawe, unajua maisha yakoje bwana wewe vipi?
Hii laini yangu sasa mtafute pa kumpata wewe hii laini yangu saizi.
Nimpata mimi nampataje?
Saizi umpati.
Brother nipe namba zako.
We hakupa namba.
Ah, namba hapana.
We!
Namba hapana.
Unampaje namba? Anakupaje namba?
Namba hapana.
We laini akija Msasani mtafuta.
Mwijaku bwana, mimi utanipige nipige.
Laini yangu.
Mimi bwana Mwijaku nini lakini?
Hii laini yangu. Wewe naye una njaa sana mdogo.
Oye, nini
Hii laini.
Mbona kama
lakini Mwijaku?
Huu laini anaitaka.
tunaelewi hawa? Unaelewa?
Laini uipati.
Hala.
Hala! Hala! Niongeze tajiri. Wewe mtu wa maana, Mungu amekupa maisha.
Hala.
Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe jamani laki laki hizo. Ngoja. Mungu akupe maisha marefu. Kesho ndugu zangu ni saa 3 tunagawa michele. Tulia mdogo wangu, nilikwambia kaa utulie.
Hala.
Hii line yangu, pandisha kioo tajiri. Pandisha kioo tajiri. Itafute line. Mimi nimepatia tabu kuipata hii. Miaka 6.
Tezao ila Mwijaku katoka.
Yangu hapa. Mpewa hapo konyeki.
Sasa hivi yuko kwenye gemu. Sawa, mlipinga wewe wenyewe, sasa hivi mmekubali. Sawa, na nyinyi wenyewe mtakuja kesho kuchukua mchele huu hapa, sadaka. Na bado tuna vitu vingi, sio hivyo. Sawa, ana product nyingi, ana makampuni, ana enjoy nyingi, ana vitu vingi vya kufanyia mpate mishahara, msaidie familia zenu. Kwa hiyo tuheshimiane. Sawa, hakuna la nyie, labda nyie ndo hamna akili msioelewa. Wanaelewa wanaelewa. Huyu hapa mwamba mdogo wangu. Na ana makampuni ambapo yeye anaweza akakupa ajira ukalisha familia yako. Sawa. Kwa hiyo
Na naweza nisimwajiri na nikampa hela.
haya, unasikia? Unaweza usiajiriwe na ukapewa hela. Kwa hiyo tuheshimiane jamani. Tuko kwenye, yani tuko mbio kwenye maisha. Sawa? Tuko mbio kwenye maisha. Kama ulivyokuwa na mipango yako ya kuuza bikini, sio ya kuuza vipodozi, sio unauza suki, yani unajua wewe. Kwa hiyo kila mtu na mipango yake. Sawa? Tuheshimiane. Wewe kama umebrandi kuja kuleta ujamaa kwenye familia yetu njoo. Kama hutaki pita kule, get out.
Kwanza sisi hatuna shida kwa sababu sisi tuna hela, yeye ana shida na hela. Kwa hiyo atatutafuta sisi.
Haya. Haya, ushaelewa.
Njia za hela sisi ndo tunazo.
Haya.
Kwa hiyo wewe utakuja huko.
Hatutaki ujamaa kijingajinga. Tuheshimu, tuheshimiane, maisha yaendelee.
Sisi tumemaliza. Kwa baadaye.
Nenda shule kesho wai. Nenda kasome kesho, kuna mitihani.